복장을 제대로 갖추게.
Hatimaye tunahitaji kujua ukweli wa kitu ambacho kinaitwa mapinduzi. Kienda kufanikiwa kilifeli. Hiyo habari tuko nayo live bila chenga. Sasa ungana na sisi tu kujua wajomba walifanikiwa kupindua ufalme au kuna namna walijikuta wameingia kwenye matatizo zaidi. Hii hapa ni Queen Face, chali yangu cha msingi, ongozana na mimi tu kujua nini hatima the King na nini hatima binti ambaye alifahamika kwa jina Ong. Sasa wanyama wanahitaji kuichukua Palace. Tutaanzia pale ambapo tuliishia tu ili kujua juu ya kizaazaa ambacho kilikuwa kimesalia. Twenzetu tuanzia pa. Prince anautaka ufalme, baba la baba. Usipange kukosa. Don't plan to miss. Hii hapa katika final episode. Twenzetu chali yangu. Wow. Okay. Nachoka sana baba, lakini sasa sina namna. Twenzetu chali yangu. Bonge moja la boko, bonge moja la voice. Huu ni Fau DJ. Mimi natoka SDC Production tu. Ukiniita bye, mambo yanazidi kuwa sawa zaidi. Sasa nani ambaye upinge? Hii hapa final episode kabisa ya tamthilia kabambe zaidi wanaita Queen Face na baba la baba. Let's go. Wow. Tunagusa pale ambapo tulishia. Sasa binti ndio aliambiwa ya kwamba leo ni siku ambayo mume wake atapoteza kibarua, yaani mapinduzi.
뭐야? 여러분.
Lakini ghafla sasa binti kuna namna alihitaji kuweka mambo yakae sawa zaidi. Hivyo aliwatishia tu ya kwamba basi mimi nitajiua. Hata hivyo wajomba upande wa pili sasa wanaingia wale five guard wa mchongo. Ha. Mwamba alivunga mvungo ingawa alihitaji kushtukiwa, lakini sasa ilikuwa ngumu. Askari watano ambao kwa sasa wamechukua nafasi ambao sio zao. Upande wa pili babu nakubali sana mzee, najua kazi. Ikapigwa ile milio ya risasi, sasa ikachanganya pande zote tatu, upande wa The King, kwa binti na kwa Waldong. Sasa unajiuliza nini ambacho kinatokea? Fuambia subiri, hii hapa ni mapinduzi, wanaita kopu. Wenyewe mboko anasafisha njia tu ili zoezi liwe jepesi zaidi. Chaliwi hapa Prince mnyama, sura moja ya kilembo, lakini matendo aha ya kikatili zaidi. Chali mwepesi sana we, anaingia sasa. Sasa upande wa pili kwa mfalme kuna namna ambayo alifikiria tu. Wajomba wanaingia wakiwa wanaamini palace leo itakuwa nyeupe zaidi. Binti naye anajaribu kujikinga, lakini sasa wanaume hawana hiyo habari. Moja kwa moja Chali anakutana na mnyama, mara jeshi la kifalme ili hapa mbele. Sasa mbona imeenda tofauti na program ambavyo tulikuwa tumeipanga, yani plan? Basi Chali akasema ngoja tumalizane leo, biashara ishe hapa hapa mapema tu. Sasa upande wa pili kuna kikosi naambiwa kwamba binti ameweza kupotea. Mnyama huku sasa anapambana, anahitaji kuchukua madaraka kinguvu zaidi. Anaambia twenzetu katika plani ya pili. Hii plani ya kwanza ni kama imefeli. Chali anaondoka namna hiyo. Sasa ndio ile time anatoka, anamkuta binti Unibo. Anamwita Ong. Anasema sijakuona muda mrefu chali yangu. Hebu kaa pembeni kama unahitaji usalama. Dogo anahitaji kucheza na pinzi. Ajui ni mashine ya kazi. Aliguswa vizuri tu. Anasema ni vema kama tuongozana, hiyo itasaidia kwa wakati wa maisha ya baadaye. Na hata hivyo Waidong naye achukuliwe kama hostage, yani mateka. Sasa upande wa pili kwa The King anapatwa na machale. Anasema lazima bia atakuwa kwenye hatari. Kweli kutoka katika geti sasa mnyama huyo hapa. Anamwona bibie, anamwambia mfalme, usiangalie umuhimu wangu. Wewe fanya kitu kusaidia taifa. Anasema ni wana mapinduzi ambao wanataka kulichukua taifa. Mwamba asema basi ndakubaliana na ofa yako. Anasema basi usifanye kitu cha kijinga kwa sababu utaweza kumpoteza binti. Aliamuru askari fulani wasili wafuatilie mambo, japo Chali alimuonya sana. Prince akiwa njiani machale, kaisi hapa kuna panya kama anakuja huko nyuma hivi. Sasa anahitaji kudili nao. Akazuia. Anasema mlitumwa na mfalme. Hakuchukua muda alisafisha njia. Sasa anahitaji kuelekea kwa Mr. Ong, baba wa bandia huyo wa binti. Anasema imechukua muda sana kufika, lakini kama utaweza kujiona na mimi inaweza ikawa nzuri sana. Weka chaguo ili tuanzishe taifa jipya. Mzee anambia kwa sasa siwezi kumsaliti mfalme, mbio ushansaliti mimi tu, kwa hiyo aliweza kumalizia mbali.
신계입니까?
Sasa The King anakuja kwa Grandmother.
아직 사태를 수습.
Anamwambia inaonekana wameungana kwa ajili ya kufanya mapinduzi katika taifa. Wewe mchukulia uangalizi mamangu tu.
Mnyama anaingia katika kambi maalum. Hiki ndio kitengo department headquarter mkali Prince. Mwamba anaumia, binti anatamani kumsaidia Waido. Basi alifika kijakazi. Binti alishtuka sana kumuona kijakazi kwa sababu anamfahamu. Moja kwa moja binti alichukuliwa tu na ule mbaba wake ambaye alikuwa ni queen sasa katika jumba la kifalme.
너 곧 나. 뭐? 네 아비 용서.
Anasema ulisababisha familia yangu ipoteze chaguo, na sasa unaiweka familia yako ingie katika hali ambayo itakuja kufanya ujute katika maisha yako. Ile kauli ilimkera sana Bie.
그러니까
Bie alikuwa anahitaji kumaliza, ambia funga bakuli lako, lakini tayari ana pete. Hata hivyo aliingia mzee mzima, anaambia Yongi, binti yangu, wewe tulia tu, huyu panya mdogo na mtu ambaye anaamini ataongoza taifa, wote watakwenda kupotea, taifa litakuwa chini kama mali yetu. Kwa hiyo usipate mashaka binti yangu hijo. Hivyo binti alimwacha huyo. Akasema basi nitakuonesha tu namna ambavyo mfalme atakufa mbele ya macho yangu. Basi upande wa pili Cheli kuna ujumbe mmoja anaandika sana. Prince anamwambia kisha unamfikia mfalme. Tujue nini ambacho ameandika. Mdau wazee wanaingia wasema katika plani ya kwanza inaonekana tulifeli. Mnyama anasema sidhani kama tumefeli kwa sababu tayari tuna plani ya pili.
나오게
Hii ni plani ambayo itamfanya mfalme aje peke yake na tuweze kumalizia mapema tu.
내보내지도 않.
Anasema basi ngoja tuangalie kwenye situation ambayo iko mbele yetu kuhakikisha tunaweza kumaliza mapema.
만에 하나
Anasema basi nini unataka nifanye? Ndio kitu ambacho aliuliza mzee. Sasa upande wa pili kwa binti anajaribu kumtibia kidogo mwamba wake Waldon.
전하! 전하!
Hasa pia upande wa pili majira usiku aje akiwa na unyevunyevu katika nguo yake, hivyo ilimpa mashaka sana mfalme, na sasa anasema kisheni mnamkagua huyo.
물고로 내야 그 다보라.
Basi ni lazima akakaguliwe katika chumba chake tu, kwa sababu inaonekana alikuwa nje ya Paris.
있을 것이다.
Anasema na kisheni asitoke mpaka atakapopata ukweli
밝혀내.
뭐라니요?
wa mambo mengi zaidi.
더럽힌 것이
Anasema mimi sihusiki mfalme, wala sina neno baya kwako.
예, 저
Anasema basi kwa sasa utakuwa chini ya ulinzi, mambo yakae sawa zaidi.
궁금합니까?
Sasa upande pili mtaalamu anamkonvinsi sana binti, anaambia ungefanya nafasi moja ya kutengeneza nafasi
수 있습니다.
날것
ya kuweza kuishi na mimi kama unahitaji maisha ya rafiki yako.
이것만은
어떤 순간이 오더라도
Anasema haijalishi itakuwa kiasi gani, mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja. Unajua mapenzi ni kitu inabadilishaga mioyo. Mambo alichange mazima. Ashajua ameshakosa dodo, sasa nikiwa kazi tena. Lakini binti anakumbuka kuna kisu kimoja hivyo wanavitaga vidaga, alipewa na mnyama the King kwa ajili ya ulinzi wake. Sasa binti anahitaji nini kufanya? Mimi na wewe tujue hayo. Tuanze upande wa pili kwa the King. Basi baada ya kupekua aliweza kukuta barua ambayo imeandikwa na binti. Binti kumbuka anavyoondoka kuna ujumbe alimwachia mfalme tu.
것
Anasema naenda mbali, lakini naamini ipo wakati ambao tutapata nafasi ya furaha kwa pamoja tena.
같은 순간 참으로 행복했습니다.
Na nimefurahi sana kupata nafasi ya kuwa na wewe. Inamfanya mwamba awe na wazimu. Lakini pia aliweza kupata ujumbe wa pili tu kutoka kwa mnyama Prince. Jua nini ambacho anakitaka. Sasa wazee wazima Kim Family upande wa pili wanasema plani ya kwanza imefanya. Sasa vipi katika mission ya pili ambayo inaenda kutokea? Hebu tuangalie kama nayo itafeli. Mzee anasikilizia tu. Sasa mnyama alimleta mzee mzima Jio Jungju kabisa kwenye vilele vya milima fulani inaitwa Sambang. Anasema hapa ndo sehemu zoezi ambapo litakwenda kuishia tu.
군사들은 모두
Lakini pia mfalme anaweza kupatiwa ujumbe namna gani ya kutana na mwamba, na ni mapema tu ili wakamalize biashara.
죽
Mara ghafla anaingia bodyguard.
간바 살해라니.
Anasema kuna mauaji yametokea ya mnyama Minister Ong, yani babake wa bandia na binti Ong Kio.
전화
Ilimhuzunisha sana mfalme, lakini sasa nini angeweza kufanya? Sasa upande wa pili kwa mkali Waido alimwambia bibia kitu kimoja tu, afanye namna ya kutafuta nafasi ya kuweza kutoka akiwa salama. Binti aliweza kukata kamba na sasa kakija kazi kakiwa kanakuja kuleta diko kwa mbwembwe zaidi. Mara paliwekwa mtu kati ese. Mwamba atengeneza nafasi ya binti kuweza kutoka. Sasa binti akiwa anatoka pa alikuwa hajashtukiwa. Baada ya kufika mbele aliweza kushtukiwa.
몸종이
Sasa taarifa inafika kwa mnyama kwamba binti ameweza kutoroka. Mwanaume muda huo huo akaona hii sio ya kuiacha, anasema tuenzetu tuweze kufika mbali zaidi.
얼마 가지
Lakini sasa upande wa pili kwa The King alimuita yule shaman, na sasa anahitaji kupata maono ili aweze kujua ni wapi binti alipo. Shaman pasipo kusita alihitaji kupiga vimbola na kumuingiza mfalme katika njozi nzito zaidi ili aweze kupata Wanasema utabiri wa kipi ambacho kinaendelea upande wa pili.
너를
이 계집
Hiyo ni blessed aliyoipata mwamba baada ya kugongwa ile shaba.
괜찮으?
Sasa aliweza kuona maono tu na akajua sehemu ambayo ameiona inapatikana sehemu gani. Anasema ni katika milima fulani hivi ambayo inaitwa Samgak Mountain. Huko ndio itakuwa makao makuu yao. Twenzetu huko huko. Sasa kabinti kametoroka, kumbuka. Anahitaji kutoka katika ngoma ya nyama.
봉우리 밑 선발대가
Sasa mwamba anahitaji kuingia headquarter ya wahalifu kwenda kumaliza biashara na kurudi na mtoto mzuri bibi hapo. Binti kakimbia sana, mbio usiku kucha, anahangaika kutafuta nafasi ya kuweza kufika salama, lakini mnyama alimlia target sehemu moja tu.
설마 거요?
Lakini upande wa pili katika kambi sasa Prince wanaingia Wanyaturu Wanyabumbwao. Mzee anasikia zinalia, akamtuma mpambe akaangalia. Ya mzee akaona usintanie. Chomoa mjegeja, anasema kwa yoyote ambaye atasogea mimi nafyatua. Nipeni njia. Sasa ile kutoka nje anakuta kila kitu kimeisha, alafu kuna askari pale sinao na mashine kama yake. Akapigwa ya bega mzee. Tayari akawa ametulizwa. Binti upande pia anajikuta mtukati. Hautoki kizembe. Prince huyu hapa. Lakini pia upande wa pili mzee uko chini ya ulinzi. Na mnyama wadu anatolewa akiwa salama zaidi. Lakini anasema binti alitoka nyuma yake alikuwepo Prince. Mwanaume huyo hapa yuko na bibie. Shangaa kina nani hawa? Aha. Anasema hao nataka nijitolee, sio kirahisi namna hiyo. Walipigwa mkono wa maana zaidi. Huyo ni best soldier, ndio maana anamlinda the king. Lakini aliweza kumkata Chali kidogo, na Chali alimgusa. Alafu baadaye akaamua kusepa na bibie. Taarifa inafika kwa mnyama ya kwamba amepotea. Anasema mmempotezaje mtu huyo? Lakini pia mtamu alikuwa ameumia kidogo. Hata hivyo mfalme hakujali sana. Basi unaambiwa itembea siku nzima mpaka alfajiri kabisa, na binti juu kabisa katika sehemu ambayo anasema hapa ndo mfalme ambapo atakuja na ndo sehemu ambayo atakwenda kummalizia tu, kwa sababu ni lazima aje kwa ajili ya kusaidia wewe. Mnyama huyu hapa atapigania penzi lake tu. Anasema nice, hebu tucheze mchezo. Alikuwa nam sana na the king. Huyu ni prince huyu. Babu yake waga alitaka kufanya jambo kama hili, mapinduzi, lakini sasa alifeli. Bwana mdogo anasema yupo kwa ajili ya kuimalizia shughuli ambayo alishindwa babu yake.
전하.
Sasa ulipigwa mkono wa kutosha baba la baba, anaambia ni kisanga na mwana.
내 세상을 밟았던 것이 아니.
Anasema najua unahitaji kutengeneza taifa jipya, lakini kubali adhabu na kusamehe tu. Nyama aliona hii ni fezea sana. Mwanaume anamwahi bibie tu, lakini tayari mnyama amekamatwa huko chini Prince. Mwamba alimhuzunisha sana kwa sababu aliona fezea, alichoamua ni kujimaliza mwenyewe, kuondokana na aibu na kile ambacho anajiita alifeli katika mpango ambao aliuandaa muda mrefu zaidi. Sasa upande wa pili kwa mzee mzima Ji Yong-gyun, babu mmoja anajua sana. Mtafute kwenye Jumong. Adhabu yake ilikuwa ni kunywa sumu tu, lakini pamoja na kunywa sumu kuna ombi ambalo aliomba, huo ni utaratibu wa miaka hiyo. Alichoomba ni kwamba binti yake aweze kuachiwa na kijakazi kwa sababu ya sadaka aliyojitoa yeye. Hata hivyo binti aliweza kugundua tu kwa sasa mzee ameshakata moto zaidi. Upande wa pili kwa mama, baada ya kuwekwa nje zaidi, sasa anatakiwa arejee Paris.
걸
Sasa upande wa pili kwa kijakazi huyo, naye aliweza kuvuliwa mavazi na kwa sasa kuonekana na shida.
놔.
Huyu jamaa analia sana, anasema tulia, tuweza kupata nafasi nyingine. Kimani hajawahi kufeli.
어찌
Mimi nawe hatujui, lakini upande wa pili kwa Queen Doage, yani bibi yake na Charlie, alikuwa anapata ujumbe fulani hivi ya kwamba binti kwa sasa anaondoka.
김간
Na hata hivyo binti alikuwa anahitaji kuondoka, lakini ghafla The King hali yake iliweza kuchange vibaya zaidi. Ina maana afya yake haijakaa sawa zaidi. Hata hivyo aliweza kugundua ya kwamba ni utabiri ambao ulielekezwa na Shama.
나 때문에 저리 되셨
Basi Shama alimpa mwongozo mmoja mama la mama.
곁에
Anasema wewe hutakiwi kukaa karibu na mtu huyu, kwa sababu endapo utakaa karibu na mtu huyu utakuja kusababisha matatizo makubwa zaidi.
인 줄
Jitahidi kumkwepa mtu huyu ili kutengeneza maisha marefu kwa mnyama. Hasa upande wa pili Buyong Agency.
제가
Charlie kuna ujumbe aletewa kutoka kwa The King tu juu ya kazi moja ambayo anatakiwa afanye. Hivi maisha ndo yamechapa saizi, ni milenda tu michicha, ndo mambo ambavyo yanaenda.
Hasa upande wa pili kwa mzee mzima anasema kwa waziri mpya ambaye yupo katika kiti Kim Buyong Toko, pelekea ujumbe huo, mwambie umetoka kwangu, unaweza katafuta namna ya kuweza kumsaidia.
줄 것이다.
Aha, sijui mzee nini ambacho anapanga.
걸음도
Kwa sasa upande wa pili kwa mnyama, baada ya kukutana na The King kupewa oda ya kwamba lazima akisha anamtafuta binti popote pale alipo, yani Yunbo. Binti leo akiwa amerejea, kumbe binti tayari alishawahi kupata katoto. Anaishi maisha yake na mamake, lakini mamake alikuwa anakohoa sana. Hata hivyo akajua mamake na wakati ambao anahitaji kuweza kupatiwa dawa ili aweze kukaa sawa zaidi. Hivyo alifika kwa daktari mmoja hivi, lakini ghafla akiwa anarejea kutoka kwa daktari akiwa amepatia mwongozo kwamba kesho ndo aweze kurejea kupata hizo dawa, alipitana na kibinti kimoja hivi. Hivi ni vibinti ambavyo vinapatikana katika jumba moja la starehe sana huko. Mkale wa Don akiwa anapata mambo fulani hivi, bibie na kitu aliweza kuambiwa.
급하게
Moja kwa moja aliweza kufika kwa yule mtu ambaye alikuwa ni daktari.
그
Anasema naomba uniambie kama ipata nafasi ya kumwona mtu. Anasema yeye, lakini kesho mapema atarejea tu. Kweli binti asubuhi akiwa amerejea pale, anashangaa kumuona watu.
저한테 그렇게 한마디
Anasema kwani uliondoka hata pasipo kuniambia jina jambo lolote?
못 본 걸로 해줘.
Anasema basi hata kama umeniona jifanye hujaniona tu. Anasema kesho selection inafanyika. Lakini mwamba alivyofika mbele alisita sana. Alihitaji kujua wapi binti ambapo anaishi. Sasa cha kushangaza, baada ya kufika katika ile eneo, aliona binti ameweza kupata mtoto Yunbo. Na sasa binti alikuwa anaumia sana kwa sababu aligundua mfalme anaenda kuoa mke mwingine. Na mwamba baada ya kupata habari hakuhitaji kuacha muda. Sasa sikia Inuchi, hakikisha unarudi na ule bibie bwana.
돌아오십시오.
Ni ahadi hilo. Sasa binti leo alikuwa anahitaji kwenda katika temple kwa ajili ya ibada moja maalum sana. Basi akiwa anatoka na liwala lile, mara ghafla anamwona mnyama The King. Mwamba akaona sintani. Akampa kumbatio sana binti. Anasema sitaweza kukaa mbali tena na wewe. Haijalishi itakuwa ni wakati wa maumivu au ya furaha. Mimi na wewe ni lazima tukae sehemu moja. Basi hata hivyo binti alifurahi sana na alikuwa amemisi sana binti. Na mama pasipo mashaka yote aliweza kutoka na mtoto na akamwambia mlifanikiwa kupata. Mwamba alifurahi sana, ina maana huyo ndo the next king. Basi baadaye walienda wakatafuta jina wakamuita Damu, yani nzuri kwa tafsiri ya Korea zaidi. Hiyo hapo ni final kabisa, mzigo bomba sana hapa. Tukutane katika vigongo vingine zaidi, au sio chali yangu? Sasa naomba nikuletee tangazo la mzigo ambao unafuata hapa hapa, usiguse kidude. Wow, hii ndio ile ambayo inafuata kali zaidi. Tuko na bale bwana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Yi Ongwi, yani Dajong, mfalme ambaye aliweza kutolewa katika kiti cha ufalme akiwa na miaka 12 tu, yani akuweza kukaa katika ufalme